Karibu kwenye Tunu za Kiswahili, mahali pa hadithi za kusisimua na zenye mafunzo kwa familia nzima. Leo tunakuleteeni sehemu ya tano ya hadithi yetu ya kihistoria, pale msitu unapokumbwa si na mapanga bali na mavutano ya akili na moyo. Mwangaza wa jua ulikuwa mkali siku hiyo, lakini kwenye mioyo ya wanyama wa msitu giza lilianza kuingia tena. Ujumbe wa mbweha ulienea kama moshi wa moto uliowashwa kwa makusudi. Simba anaogopa vita, anazungumza kama kobe. Hii siyo njia ya kulinda ardhi yetu. Tunahitaji simba wa kweli, si simba anayewasikiliza wanyama wadogo. Wengi walishangaa, lakini baadhi, hasa wanyama wakubwa kama vile nyati na fisi, walianza kukubaliana na mbweha. Waliona upole wa simba kama ni udhaifu. Simba aliyekuwa na dhamira ya kuepuka umwagaji damu alikumbwa na mawimbi ya mashaka. Kila jioni alikaa juu ya jiwe lake kubwa akiangalia mbali, macho yake yakiwa na huzuni na tafakuri. Kicheche akiwa mpweke na mwenye huzuni aliamua kupanda juu ya mlima wa mawimbi, mahali palipokuwa kimya kabisa, ambapo upepo huzungumza na akili. Alikaa hapo siku nzima bila ya kula, bila ya kusema. Usiku wa pili, akiwa kwenye ukimya kamili, akasikia sauti ndani yake. Hekima huonekana pale ambapo sauti kubwa zinalia, lakini moyo hausikii. Kwa mara ya kwanza alielewa kuwa vita si lazima iwe kwa panga na makucha. Vita kubwa zaidi ni ya fikra. Na ili kushinda huwezi kupigana kwa sauti ya wengine, bali kwa sauti ya ndani yako. Mbweha sasa akiwa na wafuasi, alikusanya kundi kubwa la wanyama waliokata tamaa. Tarehe ya tukio ni kesho. Tutakwenda hadi kwenye jiwe la kifalume. Tutamlazimisha simba kuondoka madarakani au abadilishe msimamo wake. Kama mvua inavyokusanyika juu ya mawingu meusi, hali ya msitu ilikuwa na mvutano wa ajabu. Wanyama walikusanyika kwa makundi, wengine wakitetea amani, wengine wakitaka nguvu itumike. Simba aliwaita viongozi wote wa msitu, Mzee Kobe, Tai, Tembo na Kicheche. Walikaa kimya kwa muda mrefu hadi simba akasema kwa sauti ya kina, "Ningependa kupigana, ningependa kuwamaliza wote wanaonidharau, lakini nikifanya hivyo nitakuwa ni nani? Je, nitakuwa mnyama bora au tu simba mwenye makucha?" Kicheche akajibu kwa upole, "Unapoamua kusimama kwenye njia ya giza, hata kama utashinda, unakuwa ni sehemu ya giza hilo. Lakini ukisimama kwenye mwanga, hata kama utapigwa, watu watakumbuka nuru yako." Siku ya maandamano ikafika. Mbweha akiwa mbele kabisa akapanda juu ya jiwe dogo akasema kwa sauti, "Wanyama wa msitu, leo ni siku ya uhuru, leo ni siku ya mabadiliko. Mtu mmoja, mnyama mmoja hawezi kuamua kwa wote." Kisha simba akasimama pole pole juu ya jiwe la kifalume, akinyanyua mkia wake bila ya kuunguruma. Alisema kwa sauti ya utulivu, "Leo si siku ya kuunguruma, ni siku ya kuamua kama tunataka kulindwa kwa hofu au kwa heshima. Na kwa sababu hiyo siwezi kuongoza msitu huu kama hamnifuatilii kwa moyo." Ukimya ukatawala. Mbweha akajaribu kuzungumza tena, lakini sasa tai alipaa juu na kupiga kelele. "Mbweha, umesambaza chuki, lakini chuki yako imetufundisha thamani ya moyo wa kweli." Wanyama wakageuka kumtazama simba pole pole, mmoja baada ya mwingine. Fisi, nyati, swala hata tumbili walinyanyua miguu yao na kuinama. Mbweha akatazama kila upande, akagundua kuwa sauti yake, ingawa ilikuwa na nguvu, haikuwa na moyo, akageuka na kuondoka polepole porini, safari hii bila ya kejeli. Msitu ulijifunza jambo kubwa, kwamba nguvu si makucha pekee, bali uwezo wa kuamua kufanya lililo sahihi hata kama ni gumu. Simba akamtazama Kicheche na kusema, leo nimejifunza kwamba moyo unaweza kupigana kimya kimya na ukashinda. Lakini je, Nyamirogo wa pori la giza atabaki kimya baada ya kushindwa kwa mbweha? Je, amani hii itaendelea au ni kimya kabla ya dharuba mpya? Sehemu ya sita, Simba na Kicheche, moto kutoka mlimani, inakuja hivi karibuni hapa hapa kwenye Tunu za Kiswahili.